Kifo cha kijana aliyetambulika kwa jina moja la Ayubu anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 29 kimezua taharuki katika kata ya Kaloleni manispaa ya Moshi, ambapo mamia ya wakazi wamejitokeza kushuhudia mwili wake uliokutwa kwenye nyumba ambayo haijakamilika. Tukio hili limeibua sintofahamu kuhusu utambulisho wa kijana huyo na chanzo cha kifo chake.
Nyuma ya hii nyumba ambayo mnaoiona isiyokuwa na milango na madirisha, tumepata ripoti kutoka kwa moja ya wananchi waliokuwa wakipita, hususani kijana mmoja ambaye ni mjakazi alikuwa amekuja kumwaga mbolea katika eneo hili hapa tulipo, baada ya kutoa kwenye familia zinazokuwa na wafugaji. Baada ya kupata ripoti hizo, au yeye kijana huyo alikuja akaona kama kuna harufu ambayo haiendani, ndipo alipokuwa katika hali ya kuangalia akaona mtu akiwa amelala, na ndipo watu tulipoanza kuitwa. Nami nilifika hapa katika eneo hili nikakuta kweli kijana huyo amelala akiwa amelalia uso, yani uso na tumbo, sio kwamba amelala chali. Basi lakini tulipokuja kuangalia hatukuweza kumtambua kwa uharaka zaidi, lakini kadiri mmoja watu walivyoendelea kuja na kuingia, walikuja wakaendelea kumtambua ni moja ya mkazi aliyewahi kukaa katika mtaa wetu huu wa Kaloleni. Kijana huyu alishawahi kutumia sumu zaidi ya mara mbili mara tatu na kuweza kulazwa katika hospitali ya Mawenzi, lakini alikuja akatoroka katika hospitali ya Mawenzi. Jinsi ilivyokuwa, tunapata masimulizi mbalimbali na familia wakawa wamempoteza ndugu yao huyu zaidi ya wiki moja na kitu kuelekea wiki ya pili, na leo hii sasa tunamkuta tukiwa yuko katika mazingira hayo ambao mpaka mwili umeharibika kwa namna moja au nyingine, mpaka umeshaanza kutoa wadudu ambao tunaita finyofinyo.
Huyu ni mtoto wa shemeji yangu. Sawa. Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri kidogo. Baada ya kuwa nimerudi, nilipata tu taarifa kwamba alikunywa sumu akapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali akawa ametoroka hospitali. Sawa. Baada ya hapo nikajaribu kumtafuta sikumuona. Nikapiga simu kwa bibi yake na kwa mama yake, wakasema pia hawajamuona, ila wanasema ni tabia yake, huwaga anakimbiaga kimbiaga na kurudi. Sasa mwisho wa siku ndio hii nimepigiwa simu sasa hivi naambiwa nije kuangalia huu mwili kama nitaufahamu. Mwisho wa siku ndo nimeufahamu kwamba ni yeye, ila ana siku kadhaa sijamuona mimi. Kwa Ayubu. Umri ni kama miaka 29. Hakuwa na ugomvi na mtu yoyote, hakuwa na ugomvi na mtu yoyote kabisa. Hakuwa na ugomvi na mtu lakini alikuwa ni mtu yani huwa anatutishia nitajiua, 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 nitajiua hivyo. Kwa hiyo sometimes tunamuokoa, yani kuna saa anakuwa rahisi. Sasa kwa sababu ni mwenetu tunajaribu kumkea, kukaa naye, jaribu kumtengeneza kisaikolojia. Na mimi nilikuwa naye kwa sababu ya kumtengeneza kisaikolojia. Ila nilivyotoka ndo nikarudi nikaja nikakutana na hilo swala kwamba alikuwa anataka kunywa sumu akapelekwa hospitali, mwisho wa siku ndo akafanya hivyo. Mimi anaishi kwangu.
Nasema naitwa Mariki, ni diwani wa kata ya Kaloleni Moshi Manispaa. Asubuhi tulipata taarifa kwamba kuna mtu amekutwa ndani amefariki kwenye jengo ambalo halijakamilika, na baada ya hapo kama viongozi tulifika eneo la tukio na kweli tukakuta mtu yuko ndani amefariki. Sasa kwa mara moja tuliweza kuwasiliana na polisi ili waweze kuja, na hivyo wametuambia wako njiani wanakuja. Lakini kijana mwenyewe ametambulika kwa jina moja la Ayubu. Lakini jambo jema zaidi pia familia imemtambua na wameshafika eneo la tukio. Kwa hiyo mengine tunaachia uchunguzi wa polisi, lakini kwa sasa tuseme tu kwamba ameshatambulika. Kwanza ni mtu anapojua ndugu yake labda amesafiri au hajamuona nyumbani siku moja hivi, zaidi ya siku moja, ni vizuri wakaanza kutafuta au kufanya mawasiliano, kwa sababu siku hizi matukio ni mengi. Kwa hiyo inapotokea tu mtu labda amesafiri au na mtoto nyumbani hujamuona amerudi, si kawaida, ni vizuri kuanza kufanya mawasiliano ili kuweza kubaini yuko wapi.
Tuko.